Maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi.
Qal, mtu huyo atasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, lima hashartani, vipi umenifufua mimi ama kipofu? Qal, Mungu atasema, kadhalika atatkayatuna fanasitaha falyauma tunsa, tulikusomea aya zetu kazi zalao, basi sisi leo tunakusahau.
Ongea yako wewe ni umeabeba mazima alokuambia baba. Hukutaka kuchunguza upande wa pili, na wewe pia unanikandamiza mimi. Je, una uhakika hivi? Hujui kumhukumu mtu pasina kujua ukweli ni dhambi pia? Ama hilo ulifahamu?
Bali linsanu ala nafsihi basira, ya unayofanya unajua wewe na nafsi yako wewe. Sasa mimi hapo siwezi kusema chochote, labda tumwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mwenye kujua. Sawa sawa. Ila Samira, tufanye sana ibada. Wama khalaqtul jini wal insa illa liya'budun. Tufanye sana ibada kwamba ameumba majini na watu isipokuwa tumwabudu Subhanahu wa ta'ala.
Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan.
Asalamu alaykum bibi.
Wa alaikum salam.
Kwema?
Kwema.
Unaelekea wapi?
Naelekea sokoni. Baada ya kutoka sokoni nitarudi Mombasa.
Unarudi saa ngapi?
Saa 11.
Basi hakikisha unapoenda huko usichelewe kurudi.
Haya, sawa.
Sawa.
Ndio.
Asalamu alaykum shehe.
Wa alaykum salam. Heri.
Heri shehe wangu, nimefurahi kukuona.
Nashukuru.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Yaani kiukweli sio siri, kila unapopita mtaani, kila unapopita mtaani ni aibu.
Yaani wifi, mimi katika akili yangu nilijua Sabra ndo atakuwa ananisumbua sana haswa mwezi huu.
Kabisa.
Lakini Sabra kwa sasa amepoa. Yaani tena amepoa kweli. Huyu Samira sasa, yaani sijui ni kitu gani katiwa ndimu, pilipili, chumvi, limao humo humo. Mtoto hashikiki. Unavyoniona mimi natembea kwa kujikaza. Lakini naona aibu kwa sababu kila unakopita anazungumzwa Samira.
Hii ni aibu. Alafu mwezi mtukufu Ramadhani. Ni hela angeficha aibu yake, labda hata Ramadhani kaisha. Yaani yeye anafanya hadharani, iwe usiku, iwe ni mchana, wifi. Hana aibu. Hii aibu tunaiweka wapi?
Mimi yani hata sijui ifi yangu. Ndio maana nikakuita ili tuzungumze hapa. Nijue unanisaidiaje kuhusu huyu mtoto.
Yaani hapa kwa kitu unaweza nikasema ifi yangu, inabidi umpeleke kwa Sheikh Omar.
Sheikh Omar au Sheikh Ibrahim wa kwetu hapa?
Ndio huyo huyo. Huyo anaweza akafanya jambo lolote akatusaidia. Kwa sababu hii ni aibu. Ni aibu ifi yangu mtaani.
Ni kweli ifi yangu, katika yote tuliongea, ili la kumpeleka kwa Sheikh Ibrahim ili neno. Yaani tena mimi nikifikiria huu mwezi mtukufu ndo naona aibu aibu aibu, lakini Samira hasikii.
Yaani angalau angejificha hata mwezi Ramadhani ukaisha.
Yaani
lakini yeye yuko hadharani usiku mchana yeye tu.
Tena mimi nasemaje? Nashukuru sana kuniambia kuhusu Sheikh Ibrahim. Nitaenda kuongea naye nikimaliza tu kufuturu jioni ya leo. Nitakwenda kuonana naye anisaidie. Ila pia kuna huyu kijana huyu wanamuita Abubakar Kachori. Kijana amekuwa mharibifu huyu. Niseme astaghfirullah.
Alafu inabidi aambiwe na baba yake.
Baba yake aambiwe nini? Kwa sababu baba yake mwenyewe sasa hivi ameongea, amechoka mpaka inafikia hatua ananilaumu na mimi.
Ehe, yaani matatizo ya watoto wanachanganywa na wazazi.
Ndio maana yake.
Oh.
Ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi.
Maalim bwana, mimi wito wangu huu juu ya Abubakari. Abubakari vitu ambavyo anavifanya hapa mtaani kwetu, nataka sababishe huu mtaa wote tunakuwa tunaishi sisi ni wandazimu. Si unanielewa? Abubakari sio mtu wa kusimama na binti yangu mimi barabarani. Eh? Abubakari sio mtu wa kusimama na binti yangu mimi uchochoroni. Alafu isitoshe, sawa sawa, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani kweli shehe, mwezi wa Ramadhani kama huu Abubakari asimama na binti yangu mimi uchochoroni. Vipi kwa watu ambao wanamtazama? Kama kweli yeye anamhitaji binti yangu, eh? Ananijua mimi nyumbani kwangu, eh? Kama kweli ana nia njema, kwa nini asije nyumbani kwangu?
Shehe wangu, kusema kweli haya ni mapya unaniambia. Kwa yote uliyoyaona shehe wangu, naomba niwe radhi mimi hapa. Yule ni kaka yangu na kila binadamu ana mapungufu yake anayojua yeye mwenyewe. Kusema kweli hii jambo limenisikitisha hadi mimi mwenyewe hapa. Sikutegemea kama kaka yangu angefanya upumbavu anaofanya huu, yani hadharani, afu anasimama na mtoto wa shehe kama yule.
Kibaya, mwezi mtukufu wa Ramadhani na Abubakari ni Muislamu, eh? Alafu afadhali angekuwa hawa ndugu zetu jamii nyingine, lakini Abubakari ni Muislamu, ametoka katika mifupa ya Kiislamu. Abubakari sio kufanya vitu kama vile.
Kusema kweli shehe wangu, nikwambie unachoniambia sishangai sana kwa sababu kakangu mimi namjua. Ila naomba niwe radhi na naomba hilo jambo niachie mimi, kwa sababu muda wenyewe huu unavyoonekana umeenda tukapata swala kidogo na vitu fulani hivi, lakini sasa mimi naomba tu niachie mimi hili swala, nitalimaliza mimi shehe wangu.
Sawa, nimekuita kwa sababu nikwambie uwe shahidi juu ya ndugu yako, ili swala Abubakari akiendelea nalo, kama atashindwa kuja nyumbani kwangu kujitambulisha, mimi kama hujanichokoza ni mtoto mdogo sana tena ninayenyonya, ila ukinichokoza mimi ni mkubwa tena nina mapembe hivi.
Nisamehe shehe wangu.
Oh, oh, mm. Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana wakisingizia wanaumwa, wanatenda dhambi bila aibu, wanasahau dunia inawalewesha tu. Yule mshirikina, yule fanyi ibada, yule anadharau tu, kiburi kimemjaa ndani ya Ramadhan. Tuitumie Ramadhani ndani ya Ramadhani, Mungu asamee makosa yetu ndani ya Ramadhani. Kuna mambo mengi sana ndani yake, wengine Ramadhani wanafanya
Karibu.
Asante. Salamu alaikum.
Wa alaikum salama. Vipi hali?
Safi. Anti. Samira yupo?
Samira? Hayupo. Mbona usiku?
Hayupo?
Ndiyo, hayupo.
Wakati tumetoka tarawih anasema anapitia kwako. Pitia kwako.
Samira alikuja ila hakuchelewa kuondoka. Kwani nyumbani hajafika?
Nyumbani?
Ndio.
Haya. Naenda.
Kuna usalama lakini?
Upo.
Sawa, karibu anti yangu.
Haya.
Haya.
Ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, tena Ramadhani, ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja. Kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana wakisingizia wanaumwa, wanatenda dhambi bila aibu, wanasahau dunia inawalewesha tu. Yule mshirikina, yule